So this is the footbridge. Yeah, the City Stadium footbridge. You see? Yeah, the City Stadium footbridge. That's Burma, the Burma market. Now this is the Jogoo Road. Vehicles plying Jogoo Road, Eastlands, right? Is the place. You see? Yeah. So City Stadium is there. Yeah? Let me show you. Yeah, City Stadium from afar. There, that's the City Stadium. See where it is? It's just adjacent to Jogoo Road. Few, let me say just about kilometer to the CBD. Yeah, one of the oldest playing facility in terms of stadium in the Republic of Kenya. The names that are, big names that are played in this particular field for various clubs and also the national team, Harambee Stars. So from the look of things, you see, this is the footbridge linking this side and the other side of Burma. So Jogoo Road along City Stadium. Yeah, it's all about sportswear. Jogoo Road. Now this is City Stadium, man. You get all the sporting what? Sportswear. A place to be. Trying us. This place has been active for decades, no? For decades. Very famous. You want to get sportswear, City Stadium. This is the place, man. City Stadium, eh? Let us go and see what is happening at the City Stadium, one of the oldest sports venue or stadiums in the Republic of Kenya. City Stadium, Toko Mwanda. Yeah, very, very nice. Bado nipo kwa majukumu bana, mti yangu. Muhimu sana bana. Haya. Yeah, this is the parking lot. I want to believe it's gonna be improvised as time goes by.
Watoka kwa jua bwana. Wewe. Mambo. Umekuja sport?
Yeah, ladies and gentlemen, you can see the famous City Stadium. Initially, it used to be called City Stadium, but the name was changed to Joe Kadenge Stadium. Work is on progress at the moment. You can see they're laying the turf. It's about laying the turf here.
Nicely done, right? Ilikosa kutumika muda mrefu sana, but now the county government has embarked on making sure that this particular stadium, the old stadium, City Stadium, comes back to use. That's why you can see these guys are trying as much as possible to lay the turf, the artificial turf. Many teams have used this ground. Talk of AFC Leopards, talk of Gor Mahia, Tusker FC. A number of games have been played here, but it has been dormant for a very long time because of its poor or pathetic condition. Over 10 years, you can see. But from the look of things is that the county government has decided now to make sure that it comes back to use. That's why you can see these guys are laying the turf. Yeah, very, very important. So it's a reprieve to many teams across the country, not only Nairobi, but across the country. Eh? Mti yangu bana, sisi ndio tutakuja kuanza hapa hii shughuli bana, mti yangu. Eh? Yeah. We bwana, acha unyonge mti yangu bana, nakuona sana. Haya, twende.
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 Wewe huko mko wengi.
Balance bana mti yangu.
Twende.
Kuna mti yangu hapa bana.
Kwanza ifunguke sasa.
Hey.
Twende.
Nimeshika.
Unasema.
Hey.
Twende.
Si twende. Sio rahisi bwana mti yangu. This thing is heavy, man.
Tuwe
It's too heavy. Huh?
kwa njia ingine sasa tuitoe juu.
Yeah. You see, they're trying to lay the artificial turf, but before laying of the artificial turf, a lot of work has been done here, the groundwork. You see the gravel here, all through the gravel here. Wow. Before laying of the tartan track, no, of the carpet, artificial turf, a lot of work has been done here. But guys are asking, why the artificial turf? Why can't it be natural grass? Maybe the experts know the reason as to why they prefer the artificial turf over the natural grass. Maybe it's because of maintenance, I don't know. But from the look of things, I want to believe upon completion of laying this artificial turf, it has been done halfway, you can see. It has been done halfway. Upon completion, I want to believe that a lot of work is going to be done in this particular place to ensure that
Huko tunaenda 100 meters.
there's good maintenance.
Tunaenda 100 meters.
100 meters, eh?
Wataka kuonekana K24 leo.
Muhimu sana bana.
Be ready.
Be ready.
So you want to run?
You want to run.
Twende.
Okay, twende.
Hapo.
Ile ingine ikuje.
Twende nyuma tena.
Hapa lazima ule sembe mtu yangu.
Lazima ukule sembe hapa.
Bila sembe mambo haendi bana.
Hawezi enda mzuri mambo hapa.
Ha! Naona sasa una hema kupitiliza mtu yangu.
Mimi niko sawa, nimepiga mturi buda. Nimepiga mturi.
Uko bie?
Niko sawa.
Haya, sawa sawa. Eh? Yeah,
Usikanyage katikati.
Twende.
Twende.
Hii kazi sio rahisi bwana mtu yangu.
Ah, hii kazi ni ngumu, lakini tunajitolea juu sasa lazima utafute kitu cha kugusa kwa mgongo wako.
Unga lazima utafute unga.
Unaona? Hapo nataka game ikue, unaona?
Umeifanya kwa muda gani tangu juzi ama ni siku ngapi?
Tumekaa karibu siku saizi ni kama wiki moja sasa.
One week.
One week.
Wow.
Naweka hivi natoa carpet.
Aha.
Shughuli nayo ni mingi, si unaona sasa ndio maana sasa hivi tumetengeneza kidogo tutoe carpet.
Okay. Aha.
Ya at least kwa fundraiser kuweka hizo.
To balance.
At least nikianza next week one hivi wiki hiyo ingine game ianze.
Muhimu sana bwana.
Unaona?
Bwana.
Eh.
Ha.
Shughuli ni mzito lakini tunafanya tu.
Nzito bwana.
Ngumu.
Pesa muhimu mtu yangu bwana. Utakula kwa jasho.
Lazima ukule kwa jasho. Haya, sukuma.
Waachie warudishe kitu mpaka mwisho. Fungua.
Ras bana kwa kazi bana mtu yangu bana.
Ndio hiyo mdogo mdogo.
Muhimu sana bana.
Baba. Twende.
Twende, twende, twende.
Haitoki baba.
Jamaa tuko
Twende.
Hapana.
Rudisha hiyo.
Hakuna watu hapa. Hapo kando jamaa.
Yeah, City Stadium. Naona unaangalia bana kazi bana. Yeah, it's not easy. So some of the materials are here. Yeah, they are in plenty. You see? The roll. And it's heavy. It's a very, very heavy material. Work is going on smoothly here. And we want to believe that upon its completion, teams will flood in. Teams will be back at the famous City Stadium.
So far, guys, I would refer this one to City Stadium. But after the demise of the legend Joe Kadenge, there were promises that this stadium will change from City Stadium to Joe Kadenge. And when the governor was groundbreaking for the renovations and upgrading of City Stadium, he actually indicated that it's actually Joe Kadenge Stadium. So we'll refer to it as Joe Kadenge. Yes, you have mentioned that some works are going on. These are works that I would say Nairobians or Kenyans have been anxious and waiting to see a new face of a Joe Kadenge Stadium. Yes, yesterday the contractor laid the turf, but that was not the final because he was measuring to see that it actually fits. So the next thing that I know and is currently going on is to have those small patches that maybe the grounds are not very level, then have the shock pads laid and the turf. So in the next few days or weeks, we'll have the pitch ready. But a lot is yet to be done. Maybe I cannot speak for the county government, but I just want to say what Governor Sakaja is doing for sports in the county of Nairobi is commendable. There are various pitches and grounds that he has actually earmarked for renovation. On Monday this week, we saw His Excellency the President opening up the refurbished desert grounds. That ground was referred to as desert because it never at any single day had a piece of grass. I played there when I was young. That is where I started. And today it has an official turf. Mbotela, Canon Apollo grounds has a pitch. We have seen Uhuru grounds. We have seen works going on at Woodley grounds, Joe Kadenge. There are some works that are going on in Korogocho. And I can say, if all these are done, Then Kenya is spoiled of talents because we now give out our kids to go and play in a comfortable and safe place and nurture their talents, develop the talents, and we can just say the future is very bright. So Governor Sakaja, we say thank you for what you are doing for Nairobians. Thank you that you value sports. Yeah.
And now, the kind of material that is being used here, is it the same like the previous one, or this one is a different one?
Okay, as we evolve each and every day, new things are coming up. So the technology is improving by the day. But all these, they are the technical people that would actually say which one is better. Yeah, we have engineers that also have to come and ascertain that the materials used are the best. But I can say materials would change each and every time. So what was used in the 80s cannot be used today. Yeah.
A lot of work needs to be done at the City Stadium, ladies and gentlemen. Yeah, so behind the goalpost here, I want to believe this place should be put into good use in terms of good landscaping and making it appropriate for warm-ups, right? Yeah, because very, very important. At the City Stadium, we don't have enough playing surface or an extra pitch for warm-ups. So most probably this is one of the areas that's going to be used for warm-ups, and also the other side behind the goal post. And it's very bushy. Yeah? It is very, very bushy. Yeah, another important thing is that tungependa kuona county government ikijenga uwanja huu kwa upande wa mashabiki kukaa, eh? Lazima manake kusimama pia sio fiti. Alafu kuna hizo taa, talk of the floodlights, very, very important to have a modern lighting system, floodlights. I know it's very expensive, but they have got no otherwise. Look at this entire place. It must be well trimmed, yeah? Lazima itengezwe vizuri kabisa so that mashabiki hata wanapokuja uwanjani haiwi ni tabu. Kwa hapa na hii nyasi ikiwa hivi bana, hatuwezi kosa snake bites hapa. Very, very important. Yeah, the entire place. Tuwe na stands. Of course we've got the main stand over there, but it should be done all round, right? It should be done all round. Jukwaa kuu. Yeah, because huu ni uwanja wa zamani sana. It has been here for ages. The City Stadium, the oldest. Even Jomo Kenyatta once attended a football match at this ground. Though I hear a team, is it a Harambee Stars or one of the local clubs, lost? Yeah, and then he disappeared. But look at where mashabiki kukaa. Russia side. There's a huge space behind this construction or structure here. So something should be done. Wamejaribu. But more needs to be done, ladies and gentlemen. More needs to be done. Yes, there's a playing ground or playing surface, very, very important when it comes to the security or safety of players. But another important thing is about the safety and the comfortability of fans. Yes, look at the drainage system. Yeah, drainage system here. So this is one of the outlets from the ground. So the drainage system has been well done, and I hope itatengezwa vizuri kuzuia wachezaji kukimbia na kuingia kwenye mtaro huu.
Yeah, so it's all about the measurements. See this iron rod here? There's a very thin, thin string here. Yeah, there's a very thin rope. Yes, very, very important. Wow. The famous City Stadium taking shape. Now, the floodlights, very, very important, because a number of games must be played here. We need to have enough playing facilities or stadiums for that matter. So City Stadium has been dormant for long. At the moment it's called Joe Kadenge Stadium. Joe Kadenge Stadium. Yeah, it has been done halfway. The remaining part will be done within a couple of days or weeks. Yeah. This place can be equally used for warm-ups, right? Yeah, this place can equally be used for warm-ups, but it's not far from the fans zone. Yeah, fans zone. And also another thing that I want to believe the county or the contractor will have to do is to ensure that is it the perimeter wall, this one here, that bars or barricades players from the fans, because we talked about the safety of fans. This thing, honestly speaking, should be brought down, right? This, it must be brought down. Look at this piece of land here. There's a huge space around this place. So something must be done to ensure that this entire place gets maximum, is put into maximum use, right? So there's a perimeter wall you can see all round. I think those structures were toilets or washrooms for that matter. But we should be now creative. The entire place should be a sitting zone for the fans, and just beneath it is when or where we can have those pit latrines or toilets. Yeah, we can see how modern stadiums are being constructed. So this place should not be into wastage. It must be put into use. So there's a lot of work that needs to be done at this place, ladies and gentlemen. Talk of the sitting area for the fans. Something must be done. This is a very huge space that can be put into use. And also there's so many gates, yeah, around this place. I think gate 1, 2, 3, 4, 5. So the engineers knows what to do. It's a very, very prime place, a very prime piece of land that must be put into use with the intention of ensuring that talents are nurtured. Wow. I won't be surprised if we're gonna see a number of teams come 2027, eh? AFCON. Yes, 2027 AFCON, African Cup of Nations. A number of them probably will come and practice or use this venue as a training ground, and also during CHAN tournament. Very, very important. So this is a famous area called Okongo. Eh? Ina sifa zake, Makongeni area, eh? Around City Stadium. So Gor Mahia fans used to call it Tok Komwanda, whatever it means. Or there's Omwanda could be a name, somebody's name. Yeah, Tok is behind, Commander's place. So most probably Commander used to stay somewhere around this place here. See? Kaloleni area, Makongeni area, etc. But all said and done, I want to believe with the time, teams will be back here. Talk of Gor Mahia, this is a home ground. AFC Leopards, their home ground is at Nyayo Stadium, about 2 kilometers, if I'm not wrong. And also Tusker, City Stars, talk of Posta Rangers, all of them will have an ample time to come and use this ground, both NSL and KPL, and also for ladies football. This place is also commonly used for by runners. They do a lot of stuff in terms of practicing, yeah, at the City Stadium. So it's primarily owned by the county government of Nairobi. The county government of Nairobi.
You see, when you improve on the pitch, definitely you are calling for more fans to come and enjoy. That goes without saying that the fans will also be taken care of, and that I would say is coming in the next phase.
Okay.
Yes.
Wow, very important. And what about now the refurbishment or renovations of the entire stadium? Because it's one of the, I think it's the oldest.
Yes. Yes, this is the oldest. Great names have played here. And in honor of those people that have lifted the flag of Kenya and reason as to why it is referred to as Joe Kadenge Stadium, I can assure you that come 2027, we'll be seeing a different stadium as opposed to the one that we have been accustomed to. Plans are underway that the governor has said he really wants to bring in a new face of Joe Kadenge. So we can refer to City Stadium, the old one, and Joe Kadenge, the new stadium. Kenya has always been a sporting nation. What we have lacked over the years is proper infrastructure. And talents have died because we have lacked a place that we can offer and showcase our talents. So what the government is doing by renovating stadia, by constructing new ones, it is a step in the right direction. And that is just to help us, help those people that are talented, showcase their talents, and have a place to do it. When we do this, I can tell you, sports is an industry, a multi-million industry. In fact, a multi-million dollar industry. But we are languishing because of lack of infrastructure. When they are developed, we'll have people come here. The industry will bring in more people to do business. It's not just playing, but people will do business. Sports tourism will be able to see it because of the good infrastructure. Let's sit back and watch what will happen during AFCON. The kind of people that will be able to come, because we have good stadia. We'll be able to host big tournaments. When we host such tournaments, then those people that are offering transport, they'll be able to get some people. Those that are in the hotel industry will be able to get clients. Those that are selling sodas will get clients. So these infrastructures, the stadia when they are being constructed, it's not just about playing, but it's a whole industry.
Lot of work needs to be done here. Huh? Lot of work, lot of work, a lot of work, right? Pana machezo bana. Ladies and gentlemen, this is Bonga Tube. Bonga Tube Media. Huh? Viwanja vyote tunafika mazee. Inatuhusu bana. Inapokuja katika masala ya michezo, sports venue, sporting activities, everything when it comes to Bringing you all that pertaining sports, especially football. This is the place to be. Kaka, nafurahia sana kufika hapa. Shughuli inaendelea, si mchezo, shughuli ya kipekee. Maybe utueleze what is it that's happening here at the moment?
Okay, kwa saizi sasa tunako kwa finishing. Tunang'ang'ana. Vijana wetu sasa hivi unajua wengi wanaumia. Hatuna viwanja, hatuna nini. Na tumeshukuru governor kwa kazi mbaya amefanya kwa saizi. Ameng'ang'ana penye amefika. Kwa magavana wote, yeye ni kweli ameng'ang'ana. Unanipata?
Yes.
Pia mtu kama mimi yenyewe siwezi sema ati kama nimesoma ama nimefanya nini. Mimi kazi yangu ni ile ya mkono hapa ndani. Na venye hii kazi imetokelezea, nimefurahia. Sababu pia mimi at least imenikeep busy, niko busy na nafanya mambo yangu mbili tatu.
Aha.
Unanipata? So mimi nimeshukuru sana kwa hiyo governor amefanya na nini, na huwa mimi ndo nasimamia mayouth hao wenye unaona hawa, mimi ndo nawaita nini, tunafanya nao, hao ndo vijana wetu hapa mtaani Kaloleni. So mimi chenye naweza sema kitu moja ni sisi tunangoja tu governor tumalizie uwanja na tulaunch uwanja na ngoma ichezwe.
Aha. So for how long mmefanya hii kazi, for how long?
Kwa saizi naye tumekaa, so since last year mwezi wa 8.
Wow.
Since last year mwezi wa 8 mpaka saa hizi ilikuja ikatulia. So ni mambo tu ya challenges kidogo imekuwa, lakini tunashukuru governor ameingia in sasa.
Okay.
Ameona sasa vijana lazima wacheze ball. So sisi tumefurahia sana kwa kazi governor amefanya, na pia hata nyinyi media mkitembea hivi at least mkitumulika mulika tunafurahia. Sababu challenge tuko nayo mob.
So quality ya kuanzia ground, nini haswa ilifanyika ndio mkafikia kiwango hiki until mnaweka zulia?
Okay, chini hapa tulianza na tulichimba kwanza. After kuchimba tukakuja tukaweka hardcore, alafu tukakuja tukaweka murram, tukamaliza murram tukakuja tukaweka dust kokoto. Chini kwanza kuna pipe, alafu tukakuja tukaweka kokoto, alafu tukaweka dust juu sasa, alafu tukakuja tuka compact ikakuwa sawa. Ndio.
So blanketi, naona blanketi hapa bwana mtu yangu. Tembea kidogo. Blanketi hii sasa. Maana blanketi ni nini bwana?
Maana ya blanketi hii ni hii mama hapa chini.
Yes.
Wakati mchezaji unacheza ball, huwezi sikia zile vitu hapa chini compact, kama mawe inakufinya miguu.
Aha.
So hii inasaidia sana.
Aha.
Inasaidia sana wakati inaekwa hapa chini, inashika hata wakati una nini unaiona iko tu sawa. Sababu hii ikikuja juu, alafu tuweke kapeti yetu hapa juu, alafu kisha tuweke raba.
Aha. Wow, so kule zimewekwa tayari eh?
Kule tumeweka tayari. Huko tushaweka sasa ni finishing ndio tunamalizia malizia huku pole pole. So kuna pale penye labda tunarekebisha rekebisha tu kidogo kidogo.
Okay.
Lakini within tuseme within 2 weeks or 1 month ground itakuwa sawa.
So what about the drainage system?
Okay, drainage iko sawa, ni venye tu ni kidogo ma nini zimekosea, tunangojea kuna mafuniko zake zinakuja, alafu kufunikwe. Sawa, hiyo ndio kazi ambayo zimebaki katika uwanja. Hiyo ndio kazi ambayo imebaki uwanja.
Aha. Okay, so there's a drainage because pure safety ya players, the players safety.
Yeah, that's the drainage. Safety lazima lazima hii itakuja mpaka huku.
Yeah.
Safety lazima itakuwa mpaka huku.
Okay. Aha.
Kila mahali itakuwa hautaona, hautaiona. Hautaiona.
Na pia hizi mawe unajua wakati wa rabsha mashabiki eh?
Hiyo huku. No, hii hata utapata hii sababu yote inafinywa, inatandazwa, inakuwa sawa.
Okay.
Hautaona kitu kama huku ni running track, itakuwa kama kawaida venye uwanja kama Nyayo venye iko.
So does it mean it's only for football or there's a running track all round?
Yo, kwa saizi mimi nasema kwa ni field, ni kwa ball peke yake, sababu sijajua my contractor amesemaje upande ya drainage ya nini ya nini track.
The track.
Yeah.
Aha.
So hapa tuko na raba.
Yeah, before rubber, tunazungumzia hii the quality. Hii ndio ya mwisho ama kuna nyingine inawekwa tena?
Wapi hii sasa ndio iko sawa, hii ndio ya mwisho.
Okay.
So hakuna ingine inawekwa. So huku ni touchline kwa coach na wachezaji wake, labda home down hapa pole pole, vitu kama hizo.
Coach. Aha. Aha. Na pia warming. Si, nyuma goal post.
Huko nyuma ya goal post pia itatengenezwa, itatengenezwa. So ile ni ile saa yani home down, ile home saa sasa wachezaji sasa bado hawajapatana, labda kuna game inaendelea kwa kiwanja, ndio wanaweza pelekwa kule nyuma huko wakafanya vitu kama hiyo.
Yes. Nyuma huko. Yes.
Lakini kama game inachezwa na mchezaji amekuamsha, si hapa ndio unaweza kuamua haraka haraka, sababu ameona kuna mchezaji mmoja labda hayuko fit.
Yeah, sure. Yeah.
Yeah.
So quality ya hii mbona inaachana ama ndio kawaida yake?
Sasa kwa sasa ni venye jua iko. Lakini sasa tukiweka raba yetu haitakuwa inaachana achana hivi.
So there's something that you'll apply here.
Yeah, kuna kitu itafly hapa hivi. Sasa utaiona raba, yeah.
Of which ndio uliosema ndio raba. Ehe.
Yeah. Sasa ndio nasema.
Oh, these ones.
Yeah.
Wow. The rubber.
Yeah, hizi that's one the rubber. Hizi the rubber.
Hii rubber inasaidia ni what's the use, the importance of the rubber?
Okay, rubber inasaidia sometimes kwa kiwanja, labda unaweza pata hizo mawe zimekuja juu.
Oh, zinachipuka.
Yeah, zinachipuka.
Yes.
So lakini ukiweka hii raba, wakati inawekwa raba yetu, lazima kutachanwa. So ichanwe, alafu ikuwe yote ishikane vizuri. So hata utasikia hizo mambo ya mawe ama utasikia, utakuwa unasikia kiatu ni soft chini.
Okay.
Ndio.
Wow. So how many bags ama ni ngapi?
Or 10. Ni 10 bags. Ziko 10 bags.
Okay.
Lakini kuna zingine zinakuja.
Zinatolewa wapi?
Zinatoka, sijajua, siwezi jua penye zinatoka sababu hizi sijui hizi. Hizi hii naye siwezi sema tunajua sababu sijajua penye zinatoka.
Okay. So the rubber. Also hizi ndio zitakuwa applied kwa kiwanja.
Yeah, ya tap.
Muhimu sana wasee, unaona?
Raba hapa.
Rubber.
Kulikuwa na kijana anaitwa Aguero.
Aguero.
Pia naye alikuwa Aguero player wa Man City, lakini sasa kwa ajili watu wakanibandika hiyo jina Aguero.
Oh, ndio nimesikia pale wakiita Aguero, Aguero eh.
Sasa hiyo jina Aguero, mfungaji hatari na ni ule acheki tena pia.
Mfungaji hatari bwana. Aguero.
Ule ambaye acheki.
So zile pia how many, because nimeziona all over, right? Hizi are they the exact quality?
Yeah, hizi this ones. Yeah, ni exact quality zote ziko the same, ziko quality moja.
Ni tofauti na ile ilikuwepo zamani ama ni same same?
Ni same same tu.
Okay.
Ni same same tu. Sijaona tofauti yote. Unajua tunasema labda kwa sasa labda hii ni mpya.
Oh, hii ni mpya.
Hii ni mpya.
Aha.
So ndio tunaweza sema hivyo, sababu mtu anaweza ona. Unajua hata wakati ukinunua nguo, mtu anajua hii kuna nguo ya mtumba na nguo ya duka.
Yes.
So wacha kwanza ifanye shughuli alafu tuione.
Ah. Okay. Aha.
Yeah.
Tunatarajia labda mnaimaliza lini?
Hii ni very soon. Tuko very soon sasa tuko kwa rushing sasa very soon. Tunataka hata 2027 hiyo pia sisi. Pia magame nazo zilikuwa zinapigwa hapa ama zoezi.
Yeah. Training, yeah.
Tutaenjoy pia na pia magame Premier League zinazorudi. Unapata sisi vijana mtaani, sisi ni mavijana lakini sasa tunashindwa tutaenda wapi kucheza ball?
Yeah.
Uwanja hakuna. Hiyo ndio problem. Unapata mtu kama mimi naweza cheza hiyo ball. Lakini sasa uniambie nimezoea hapa. Siwezi toka hapa nikienda labda Jericho kutafuta timu kucheza ball huko.
Yes.
Hapa hivi mimi niko sawa, lakini vile governor amerudisha kiwanja, sasa mimi narudi kupiga ngoma very well.
Aha. Wow, safi sana bana. Tukae hapa tukitazama ndio vijana bana, unaona maneno yetu haya bana, mtu yangu. Aguero, wewe ulicheza mpira pia?
Mwenyewe Jo. Pia mimi nimechezea county.
Oh, county.
Nimechezea Nairobi County, ikiwa Shai bado. Nimeleta hata kikombe, nikitoa kikombe Mombasa nikaleta ya tourism.
Okay.
So nikaona ball inside sababu nalipa rent, nalipa nyumba, kuna family. So nikaona wacha nifanye job. Job ni muhimu.
Wow.
So kuliko kuenda kuiba na kukaa na vijana wale wenye sio watu wazuri. So wacha nijitenge nifanye kazi yangu.
Muhimu sana bana.
Ndio.
Wale vijana wako wewe ndio umewatafuta?
Hao wote mimi ndio nimewatafuta na wote wenye wako hivyo wako chini yangu na tunaheshimiana sana.
Aha.
So hao ndio vijana wetu wa power.
Vijana wa mtaa.
Vijana wa mtaa ukiangalia wakishika hiyo kapi na wakirun nayo, sio watu wa rahisi wewe.
Nimeona wakirani mtu yangu bana. Na nimejaribu kuishika nikaachana nayo mzee.
Hiyo utaacha nayo hiyo kama hujakula fit. Mtu wangu una bahati nataka pia nataka stamina na uko fit.
Stamina.
Asubuhi umeamka umekula ugali ya umekula bukakasu,
Wimbi. Omkakazu.
obusuma.
Obushuma.
Obusuma sibui, uleta obusuma nende shimena.
Lejo bamba nondo shimena.
Nende shimena. Unajua hiyo sasa ndio inakuleta the manpower, netungulu.
Zingulu.
Nende tuboba.
Zibo baba, lakini zibo baba kupata ni ngumu pia, ni seasonal.
Huku sisi unajua kuna vitu tunaweza kuziwahi, tunaweza piga ocha labda tenje ikakam.
Okay.
Simu ikatoka huko ikaletwa tukakula. Vitu kama hizo, lakini sasa nitaka power pia.
Yeah.
Sio rahisi kazi. Sio rahisi hata pia tunasema hata ikiisha tunaambia gavana yetu angalia hao maengineer at least hata ng'ombe kichinjwa hapa imwagwe damu hapa tujuenge gavana yenyewe kwa magavana wote yeye alifanya kitu sana.
Ah. Amejitahidi. Ingoni ena bwana mtu wanje.
Isie ingo ni Kakamega khurula Malava. Wamanya Malava Mkabarasi isie embere Mkabarasi, lakini babu yakula ishamba iria, lakini sio kubere mara Maragori.
Emalava omkabarasi. Oh. Mponda.
Kubere Maragori.
Okay.
So
Mula barago nomba.
Okay, lakini
Babu alibai shamba huko Kabras.
Kabarasi.
Mahali naitwa Machemo.
Machemo. Najua Kabarasi yote bwana.
Machema ukifika pale Shirila, ukifika Likusi, Kimangeti, Chumche, Kubasali.
Ilikusi.
So kwetu unapita ukiingia Malava, unapita Mache, unapita Isiru, alafu unaingia Machemo.
Aha.
Sasa unaona kwetu kwa mzee anaitwa Karani Boss.
Karani.
Mwalimu.
Okay.
So mwana Simba mchukua mwalimu.
Mwana wa mwalimu. Mjukuu.
Mchukua.
Mjukuu wa mwalimu.
Mwango hiyo.
Noma sana bwana, eh? Nipo hapa na mpambanaji bwana.
Aguero mwenyewe ama Emmanuel Karani.
Aguero. Amerika huko ni Emmanuel Karani.
Emmanuel Karani. Irira iko. Lakini Nairobi ano rangu Aguero.
Okay. Aguero.
Sababu hiyo ndio jina ya mvai.
Omubai.
Sasa hiyo ndio jina imezoea hapa kila mtu.
Okay.
So mimi nashukuru sana hata mdosi wangu hapa John Baraza kwa kunishikilia, sababu naweza sema kama si yeye sioni kama ningekuwa kama mimi niko sasa hivi.
Kweli amesaidia.
Kwa amenisaidia penye amenitoa na penye amenifikisha ni mbali. Ukipata mdosi kwa management kama hii na kukuachilia management we run ni ngumu, sio wote ametrust. Lakini ile trust yangu ambayo nimekaa na yeye, nimefanya, anajua, ananijua ndani na nje, na pia mimi namjua.
Okay.
So ni mdosi ambaye siwezi kukosea, ni yule mdosi ambaye amenishikilia. So hata ukiangalia hapa sasa kama leo weekend huwezi pata wachezaji sana.
Yeah.
Hakuna mtu unapata labda soja pale.
Yeah.
Na management sasa anajua kuna mtu uko City Stadium ananiona, na ananiangalia macho yangu pale.
Yes. Yes.
So that's why namshukuru sana na pia namwombea Mungu.
So the turf that came was about 2 containers came that had more than 40 rolls of the turf. And you realize, for a layman, you would think that you just roll the turf and then that is it. The turf, each roll has a specific area. There are those that are on the touchline, there are those that will be at the D. So there is an expert that has come to do that work. He's the one that now knows which one is supposed to be where. So the groundworks were done, the measurements were taken and given out to the manufacturers to now prepare the different roles for different locations.
Wow.
Yes.
So this expert, where does he come from?
Yes. He's an European. I might not know where he's coming from, but the contractor himself knows where this guy comes from.
Wow.
He might be, I think he's, from the talks, he's a guy from Netherlands.
Wow. And they're also good when it comes to infrastructure.
Yeah, yeah. Yeah, so I think he's a Dutch.
Who is a Dutch?
Yeah.
Yeah, naona wewe ni kijana na pia unawajibika, unapambana, Gen Z mwenyewe. Unajihisi vipi mazee ukifanya kazi katika uwanja huu?
Nasikia bie, lakini ukienda waambie bwana gavana huku hivi tunaumia hata kimshahara bado.
Nipige picha hapa hivi. Ehe.
Tunang'ang'ana ng'ang'ana, lakini tunataka pia mpira irudi mtaani.
Mpira rudi mtaani.
Vijana wachane wanje ifungue tucheze mpira.
Ehe.
Na tunamshukuru kwa kazi.
Oh, kwa kazi. So tutarajie nini katika kazi hii yenyewe? Maanake uwanja huu we mwenyewe unakaa mchezaji, mbona baada hapo usiingie uwanjani kucheza?
Mimi mwenyewe nachezaga, lakini sasa lazima tutafute pesa.
Okay.
Ndio tukue saa
Okay.
tujipange. Juu pia mpira saa hii pia lazima ukuwe
Una kitu ya kupata.
una kitu ya kupata.
Okay. Asante baba.
Sawa.
Yeah, let me enter. This is the famous the tunnel. Hii ndio tunnel bana.
On a tunnel bana. I used to see players coming from the tunnel. Huh? Yeah, Nairobi City County. Eh? Wow, let's make Nairobi work. So this is the dugout. Ah, no, the tunnel. I remember those years. This used to be a canteen. You buy your stuff from here, the coffee and bites. Huh? But a lot needs to be done, ladies and gentlemen. Yeah, a lot needs to be done at the City Stadium. So the dressing room, the washrooms, mambo. Yeah, and also I think these are some of the offices around this place. Offices around this place. Wow. City Stadium. What is this? I even don't know what it is, man. Yeah. So let us hope for the best. There's a number of things here. There's another. Mambo. How are you? Yes. Don't know what all these things are. These are some of the construction materials that have been used. The toilets. Number of things needs to be done here, man. But somehow clean anyway. Somehow clean. The urinal. Them days is all about memories. This one, huh? I hope they'll work so hard to ensure that it comes back to use. It has been used for leveling the carpet, the artificial turf. Yeah, we used to see them using this machine on the pitch 2012, 2013, 2014, 2015, before things went southwards. So again, I want to believe also that important parts are still intact unless otherwise. Because utapata jamaa amezing'oa bana. Eh? Utapata jamaa amezing'oa. Hii tingatinga hii inatumika ikivuta ikiburura. Okay. Yeah, ladies and gentlemen, we are at the City Stadium. For water purposes, storage. One kama mambo ni sawa, kama mambo ni bie. So it's only a matter of time before we see. It's only a matter of time before we embark on what needs to be done, ladies and gentlemen. Eh? City Stadium. City Stadium it is. Yeah, renovation was done some time back at this place. So let us hope also that seats will be fixed. I want to believe so. And also, you can see this is the effect of water from the roof. It should be fixed on time. Yeah, so should be constructed all round for guys to Or for the fans to have an ample time watching the game of football. Eh? Yes. Without going through hell. Huh? Is that the Lusaka Road? Lusaka Road on the other side. So let me climb up, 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 up. Somebody smoking bhang, man. Boza, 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 boza. Yeah. Huh? Yeah, the CBD, about 1 kilometer. Eh? You just walk. Eh. Now, this is a place where majority of you guys will be seated watching the game of football from City Stadium, right? That's a dumping site also. Is it legal? Now this is the surrounding. The iron sheet, the lighting system, maybe painting must be applied. Yeah, it should be something that is attractive, right? We've done commentaries here with the legends. Talk of Jaco Sylvester, Ali Salim Manga, Ali Hassan Kauleni, Japheth Makana Kikaindi, been Jacob Ghost Mulee, Jacob Ghost Mulee, yes, and also Simeon Mulama, Musa Otieno, Karo Radol. I can't forget about Rashid Abdallah. Tumefanya nao kazi hapa bana. Tumefanya nao kazi katika uwanja huu, kina Rocho, kina the late nani huyu Peter Kimeu, KBC, Isaac Lemoka. When I was at KBC, tukija at this particular place, tukiwatch the game of football, right? And also doing commentary. Imekuwa sasa ni makao ya njiwa, pigeons. Yeah, in future, God willing, tuone kama wataweka how do you call it? Viti. Look at the lights, fluorescent. Almost all of them are hanging like this. So we should learn to take good care of our facilities or items. Yeah. Should learn taking good care of what we have as a people. Whose office is this? Is it Maurice George Sunguti's office? Eh? Ai, ah. Mazee, dawa za kulevya ni hatari. Yeah, so I see it's closed bwana. Odi. This padlock. Eh. Huh? So it's a wooden structure. It has been constructed. It was constructed many years ago. Is it a store or someone's house? Yeah, commentary booth. I think it used to be a commentary booth, but somebody converted it to be his house. Yeah, this should be a commentary booth. Yeah. So I can't access the Zosa padlock here. Kenya, we need peace. Yeah. A lot needs to be done, ladies and gentlemen. A lot needs to be done. Can walk and walk and walk and walk and walk. But the most important thing is for us to ensure that we get what is appropriate. Yes.
So kindly remember to subscribe, ladies and gentlemen. Remember to subscribe. Bonga Tube Media. Your word to the youth of this country in terms of the importance of embracing any kind of sport.
God gives us talents. It's upon us to showcase our talents and get an income from it. Let's not just sit down, cry that the government is not doing it. The government currently is working on renovating and constructing facilities. So the youth should come out. Come out, showcase your talent. Njoo ujionyeshe, njoo uonyeshe talanta yako na wewe uweze kujiuza. Kule nje kuna watu wanajua Kenya kuna wachezaji. So let us show our talent and we'll be able to go far.
Thanks very much, one.
Asante.
Asante one.
Karibu.
Okay. Nairobi work.
Lazima iwake.